Habari za leo. Kama kusinge kuwepo na vita katika mataifa makubwa makubwa katika dunia hii, kwa mfano msuguano uliopo kati ya Marekani na Yemen, vita kati ya Russia na Ukraine, namaanisha vita inayoendelea kwa mataifa haya makubwa makubwa ya kimagharibi magharibi haya. Kama vita isingekuwepo huko, nadhani hii vita ya Kongo inge sound sana, namaanisha ingetangazwa sana, namaanisha mataifa, vyombo vya habari mbalimbali, CNN, BBC na kadhalika na kadhalika, wote masikio yao na macho yao yangekuwa yameelekea huko Kongo. Naona? Kwa hiyo kitendo cha macho yao, masikio yao kuto kuelekea huko sana, simaanisha watangazi au wale wanatangaza, lakini nahisi kama vile spidi ya kutangaza vita hii ya Kongo kwa vyombo vya habari vikubwa vikubwa, kama nilivyotangulia kusema, ni ndogo, na udogo huu una madhara pia. Spidi ndogo kwa sababu vita iko katika kila maeneo ya dunia hii, na mbaya zaidi ni pamoja na mataifa haya kama ilivyotangulia kusema makubwa makubwa sasa haya ambayo yako kwenye misuguano. Kwa hiyo vyombo vya habari vyenye uwezo mkubwa sana vimeelekeza masikio yao kule. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba sasa katika taifa la Kongo kuna madhara makubwa sana ambayo ni kama hayajulikani, ni kama hayafahamiki, ni kama hayatambuliki. Madhara haya obvious na yahisi kwamba lazima yapo, ila ni kama hatuwezi kuyasikia, hatuwezi kuyafahamu kwa sababu ya macho na masikio ya vyombo vya habari vikubwa havija concentrate, havijatulia sana kule, havijafuatilia kule. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwamba Wakongo wengi wasio na hatia, ignorance ya Afrika inamgharimu Afrika. Yaani ninachosema ni nini hapa? Afrika tulichelewa. Wakati sasa hivi tunatembea, wakati sasa hivi Afrika inatembea, wakati Mwafrika anatembea kwa nyakati za anajaribisha kutembea, lakini wenzetu wanapaa, sio kwamba wala wanakimbia, walitoka kwenye kukimbia, ila wanapaa. Sasa kuto kuelewa mambo haya kwa Mwafrika mapema, si kuyaelewa tu kama kuyaelewa, kuto kufahamu thamani yetu kama Afrika, kuto kujitambua, lakini of course na kutumia rasilimali zetu vizuri kama Waafrika. Badala yake tukafikiri wenzetu waje wazitumie, alafu watupepo. Ilisababisha bara la Afrika, hiyo imesababisha bara la Afrika kupoteza mambo mengi, kupoteza mambo mengi sana. Na kwa sababu mengi sana utajiuliza mambo mengi yapi? Ni kama hivi ninavyosema kwamba vita inaendelea Kongo. Watu wanakufa, watoto wanakufa, akina mama wanakufa, wazee wanakufa, watu mbalimbali wanakufa.
Je, unadhani kuna sauti kutoka katika mataifa makubwa kwenye vyombo vikubwa vya wenzetu hivi? Kuna sauti inayopigwa sana, kelele zinazopigwa sana na hawa watu ili msaada upatikane wa kutosha kwa viwango vyake na kwa kadri yake uwezao kusababisha Kongo ikapata utulivu kwa muda mfupi? Kwa lugha nyingine, vita ya Kongo imefikia mpaka leo ikiendelea, kwa sababu sauti zinazopigwa zinaishia Afrika asilimia kubwa. Kama zinapaa, kama zinapenya kupitiliza nje ya Afrika, basi zinaposikilizwa hizo sauti hazichukuliwi kipaumbele, kwa sababu na wao wana mambo yao, wana migogoro yao, wana vita yao. Ndio hapo napofikia hatua nikashauri kwamba pamoja na misaada, pamoja na Russia kuja kusaidia, pamoja na mataifa mbalimbali ya Kiafrika kwenda kusaidia Kongo, pamoja na mataifa mengine yanataka kwenda kusaidia Kongo, lakini bado msaada wa Mwafrika uko mikononi mwa Mwafrika mwenyewe. Uhuru wa Mwafrika uko mikononi mwa Mwafrika mwenyewe. Ukombozi wa Mwafrika uko mikononi mwa Mwafrika mwenyewe. Amani ya Mwafrika imo mikononi mwa Mwafrika mwenyewe. Utulivu wa Mwafrika, uhai wa Mwafrika uko mikononi mwa Mwafrika mwenyewe. Wengine wanaokuja hawa watakuja, watasaidia hivi na hivi, watafanya hivi na hivi, lakini bado naweza kuona kwamba Mwafrika ana nafasi kubwa ya kujikomboa kama akijitambua, kama akitoka katika mitazamo ya kikoloni, kaachana nayo mitazamo ya kikoloni. Watatusaidia, waje watusaidie, watusaidie vyakula, watusaidie hivi, watusaidie madawa, waje watusaidie hivi. Lakini tunaoomba kusaidiwa, tuna utajiri wa kutosha katika bara letu la Afrika. Viongozi wa Kiafrika wanalo jambo la kuangalia sana, wana mambo ya kufanya mengi sana, na Waafrika wote kwa jumla. Mungu awalinde, Mungu awapiganie wenyeji wa Kongo, Mheshimiwa Yakutumba, wazalendo, wenyeji wa Kongo wote. Mungu azidi kuwapigania. Tunawaombea sana, ushindi wenu uko karibu. Asante sana.